Katika visa vya kidini ukifuatilia katika Uislamu kuna kisa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukataza kuzuru Al-Ula. Lakini kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitukataza kuzuru Al-Ula? Al-Ula ni mji ambao upo kaskazini magharibi huko Saudi Arabia. Hapo awali kabla ya Uislamu inajulikana kwa historia yake iliyohifadhiwa vizuri kwa miundo na maeneo ya urithi. Hata hivyo, licha ya umuhimu wake, ni haramu kwa Muislamu yoyote kuzuru mji huo. Katazo hili linatokana na matukio ya kihistoria yaliyowahi kutokea wakati wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika eneo hilo ilikuwa ni nyumbani kwa watu wa Kwam-i Thamad ama taifa la Thamad, ambao walipata bahati ya kuitwa kwenye Uislamu na Mtume wa Mungu Saleh alayhi salam, na walijulikana kama watu wenye ujuzi mkubwa wa kichawi na uchongaji wa milima. Hadi hii leo eneo hilo kuna milima ambayo imebaki kama ushahidi ya watu wao. Sasa watu hao inavyosemekana, badala ya kukubali ujumbe wa nabii wa Allah, walimtaka kwanza afanye muujiza ili kuthibitisha kama ni kweli katumwa na Allah. Nabii wa Mungu Saleh alayhi salam alimuomba Allah amfanyie muujiza, na ndipo ngamia wa ajabu aliyezaliwa kusikojulikana alitokea katika eneo hilo. Lakini usiku wake watu wale walimuua ngamia huyo. Hii ilionyesha ni ukaidi wa maagizo ya Allah. Kisha baada ya tukio hilo, Mwenyezi Mungu hakunyamaza, hakupendezwa nalo hili tukio, akaleta tetemeko la ardhi lililoangamiza watu wote pamoja na makazi yao, na hakuna kiumbe chochote kilichosalia katika eneo hilo, ili kuwalinda Waislamu dhidi ya athari za ibada ya masanamu ambayo ilikuwa ikitumiwa na watu wa mji huo huko kale. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataza Waislamu kuzuru Al-Ula. Marufuku haya yanaangazia umuhimu wa kuwa mwaminifu kwa mafundisho ya Kiislamu wakati wa vishawishi. Hili somo ni somo muhimu sana katika maisha ya leo na halitowahi kufubaa, kwa sababu pia limethibitishwa na ni moja kati ya mafunzo ama mafundisho na maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And assalamu alaikum everybody. Unaweza kutuunga mkono kwa kuweza kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata maudhui yenye maadili na mafunzo ndani yake kama haya. Karibu sana.